Tunaomba swearing nyingine ni ya Raila Odinga ambayo tunangoja next year. Yeah. Okay. Vile mnajua ni Gaucho Ghetto President. Leo ni siku kubwa sana kwa Wakenya na ni furaha kubwa sana kwa Wakenya kwa kupata new deputy president ambayo ataunganisha Kenya. Kithure Kindiki ni mtu mpole, msomi, nafikiri atasaidia President William Ruto kuunganisha Kenya na Kenya ikuwe pamoja. So sisi kama wanageto na mimi na aji wa Kenya sasa wapee president time kwa sababu Makanga ameshuka na tushachukua Makanga ambaye ataiba pesa na hata tishia watu na hata tuuzie uoga na hata uzie hata driver wake ambayo ni William Ruto uoga. Pia najua ataheshimu pia His Excellency ambao najua amemheshimu Raila Amolo Odinga, kwa sababu ukiona siasa ya Meru ilianza na Oginga Odinga, akina Kiraitu Murungi, Gitobu Imanyara. History ya Meru na sisi watu wa Nyanza ni kubwa sana tukikuwa nao Ford Kenya. So mimi najua ya kwamba Meru community since independent walikuwa naongea mambo ya unity, mambo ya kuwa na umoja, na ile kitu imefanyika leo ni kitu ambayo Wakenya wanafaa wafurahie, kwa sababu since independent inakuanga tu kabila kubwa na kabila kubwa ndio wanakuwa president na deputy president. So Kindiki anatoka kwa tribe ndogo ambayo ya Meru huko, inamaanisha leo Mkisii, Masai, Mijikenda na hata Wasomali watakuwa na hope sasa ya kukuwa president na kupata deputy president. So kwa Kenyans tuko na furaha. Mimi nimefurahi sana kwa sababu huyu jamaa ambayo sasa ameshukishwa kwa gari, huyu Makanga ambaye ameshuka Mathira stage, alisema ya kwamba Raila Odinga ameingia kwa function ambayo yeye sio president, ameshindwa. Kwa nini ameingia? Hata alisema Raila Odinga ni kama amekuwa wazimu. Sasa yeye pia ajui iko matanga zingine, tukimpata amekaa mbele ama akikanyaga carpet mali function yote iko ya serikali, tutaona ni kama yeye ni wazimu. So sisi tunashukuru President William Ruto kwa kuonyesha hiyo, na mimi naomba watu wa Mount Kenya, Kithure Kindiki bado anatoka Mount Kenya. So ile mnasemanga nyinyi ni ngema, tunataka msupport Kindiki kama mwanangema, isikuwa ni ngema. Sasa ile mtu kutoka Murang'a, Nyeri, Kiambu ama Kirinyaga akikuwa president ama deputy president, ndio mnafeel ya kwamba hiyo ni ngema. Tunataka mu make sure ya kwamba mmesupport Kithure Kindiki kwa sababu ni mngema, vile nyinyi pia ni wangema, isikuwe ni ngema ya kubagua. Unaona, hii ndio wakati Jumeru wamesimama na nyinyi since independent. Meru wanakuanga wanafuata nyinyi, vile mmesema ndio wanafuata. So ni wakati nyinyi pia msidharau Meru, msupport wa Meru juu hiyo Kithure Kindiki anatoka huko kwenyu. Ni wakati sasa kusupport Meru tuone kweli, lakini mkikataa kusupport Meru, then hata wa Meru pia waone ya kwamba mnakuanga na ngema ya ukora, ngema ya conmanship. So ni wakati pia msupport huyo Kindiki, tuone mkirali nyuma yake, isiseme ya kwamba eti Gachagua alikuwa Mount Kenya, Uhuru alikuwa Mount Kenya, Kibaki alikuwa Mount Kenya, Kenyatta alikuwa Mount Kenya, lakini ikifika kwa Kithure Kindiki hasa mfeel kama yeye ni mwanangema na yeye ni mwana Mount Kenya. So ni wakati lazima muonyeshe ya kwamba muko Mount Kenya ya ukweli, si ya ukora. Lakini mimi naamini President William Ruto atafanya kazi akipata advice kwa His Excellency the chairman ya AU kuanzia next year mwezi wa 3, Raila Amolo Odinga. Unaona? Na mimi nataka kusema ya kwamba huyu jamaa tukikumbuka wakati wa maandamano, watu wengi wanasema mimi niko na ukabila na hubiri ukabila. Hapana. Wakati wa maandamano Gachagua alikuwa anaamka ofisi saa 10 akisema anaenda kudeal na mambo ya maandamano. So saa hii ye watu wakiongea mambo ya unity, yeye alikuwa anaongea mambo ya mountain. Najua Kindiki, mimi nakuomba usiongee mambo ya mountain, ongea mambo ya Kenya mzima, ili mtu kutoka Ukambani, kutoka huko Somali, nini, kutoka huko Garissa, kutoka Turkana, Baringo na kila mahali afeel wewe ni deputy president ya Kenya, sio deputy president wa sehemu hiyo. Ndio shida ambayo tulikuwa nayo. So mimi kwa sahii Kenyans tuko wapi, na tunajua ya kwamba tutasukuma Kenya mbele tukiungana kama Wakenya, si tukiungana kama watu wa milima ama watu wa maji ama watu wa kuuza makaa ama watu wa kuuza maembe.
Unaona, Kenya itakuwa Kenya ambayo watu wote wameungana. So mimi na support Kithure Kindiki na niko hapo na tuna support hapo na tutasimama na yeye na tutasimama na President William Ruto pamoja na Raila Amolo Odinga. So mimi kwa sasa hivi leo tumefurahi, na mimi naomba vijana wote kutoka Slum bunge ya kwamba ni wakati muache kupiga siasa ya njaa, ya kwamba eti una support mtu ashachinjwa, wewe umekwama hapo kama kupe. Naona wanabunge wengine bado wamekopa kama kupe, ng'ombe imechinjwa, watu wamekula nyama, ngozi imewekwa kwa jua, wewe bado unakwama tu. Leo ndio mtaanza kujua kweli jua imewaka namna gani. Kumbe mtu alikuwa na kunywa damu yake alisauliwa kitambo na damu imekunywa. So mimi nasema ya kwamba Gachagua tunakupenda sana na wabunge walikupenda kuliko sisi. Unaona? Na pia Mount Kenya ilipenda wewe kuliko sisi. Sasa ni wakati ya kufundishana, uende ukuwe soloist ya wimbo ya Dayo, zile wimbo uende ukuwe soloist, ndio imba Cipriano ama bass ama tena. Lakini sasa hii Kenya tunataka Kenya ambayo watu wameungana. So mimi najua Kindiki ataunganisha Wakenya kwa sababu ni mtu mpole. So mimi hiyo ndio mambo yangu ambayo niko nayo leo, na najua sasa mimi ningeomba president sasa watu wapunguze politics, warudi wafanyie watu kazi, especially kwa hizi appointment president amefanya juzi. Hizi machairman unaenda bado unapea Margaret Wanjiru, unapea Omanga, iko vijana ambayo wamesoma. Pea vijana pia kama kukua board tu ya kufuatilia hii mtu hii chairman ya kukua mtu ya Nairobi hizi. Hizi ni vitu tuko na watu wa ghetto, watu wa bunge na watu wa university ambao wamesoma. Pea hao vijana pia nafasi wakuje wakue kwa hizo board chairman nini. Isikuwe tu wale walishakuwa ndio bado wanaendelea kukua. Hiyo ndio kitu inauma vijana. Isikuwe ni wale walishawahi kuwa nao ndio bado wanazidi kukua nayo. Mimi kama ghetto president nasema kwamba president appointment ambazo zimebaki, please consider vijana wa slum, consider wana university, consider hata wale Gen Z wakue kwa hizo board. Huwezi kuwa Margaret Wanjiru alikuwa MP, assistant minister, anapata sadaka, anapata nini, bado ndio mna point nini watu kama Omanga ambao sasa hii walishapoteza integrity. Unaona? So mimi nasema hizo ndio vitu sasa mconsider vijana. Vijana wamesoma wengi, lakini wale walisa retire ndio bado mnapea kazi. So nafikiri Mr. President hapo ukiunganisha mambo itakuwa mzuri. Sisi kama wanageto na sisi kama wanabunge tumesimama na wewe na Kindiki, kwa sababu Raila Odinga alituambia tusimame na wewe. Tumesema wale walikuwa naimba tuanguke nayo, sisi hatuanguki nayo, sisi tunasimama nayo. So tutakuwa hapo na tutasimama hapo. Na mimi naomba wabunge pia fanyeni kazi yenyu. Hii kitu si Raila, si Ruto peke yake. Mnapewa 100 million, fanya nao maendeleo. Governors mnapewa mapesa mingi. Juzi niliona Wavinya Ndeti hata kusoma jina yake ni shida, na sisi mmetuwekea masharti mingi tusome. Na mtu ameshindwa, governor mzima ameshindwa kusoma jina yake. Kuapa na Biblia alishindwa jana. Hizi pesa mingi ambao watu wanakula. Na mimi naambia hata ndugu yangu Stephen Kalonzo ambayo namheshimu sana, ambayo mimi najua ni watu wako na Kenya kwa roho yao. Please Stephen Kalonzo, kama mnapiga corruption ya William Ruto, pia angalia ya Wavinya Ndeti. Hizi pesa alikuwa anaulizwa ya kufanyia Machakos kazi iko wapi? Iwezi kuwa mnaangalia William Ruto na pande hii kwenyu watu wanakula pesa, wana nini viujinga. Lazima kila mtu akue kuangalia area yake, si president peke yake, na pande hii wengine wanakula, pande hii wengine wana nini. So hiyo ndio naweza sema ya kwamba tu support na tusimame na president, na sisi tuko hapo na tutapea president time. Na mimi naomba vijana wa Kenya wapee president time. Na Mount Kenya, msione Ruto hajawachukia. Ruto, huwezi kuwa na mtu kwa nyumba, huwezi kuwa na bibi kwa nyumba na anakuchorea na wanaume wengine. Huwezi. Una nini, unatafuta bibi loyal. So huyu alikuwa na macho mingi. Gachagua alikuwa na, akiona mwanaume ako na kifua anatamani, akiona ule ako na nini anatamani, akiona ule sasa amepewa nafasi achague ule na nini. But kwa sasa hii tuna support William Samoei Ruto tukiombea. Leo tumeona swearing in ya Kindiki, Kithure Kindiki. Tunaomba swearing nyingine ni ya Raila Odinga ambayo tunangoja next year. Yeah.